Ambavyo tunafahamiana, mimi naitwa Billnass. Na kesho tutakuwa na shughuli kubwa ya uzinduzi wa The New Montana Lounge hapa Millennium Tower. Nadhani mmepata utambulisho wa kutosha, lakini venue pia mnaiona ambavyo ipo. Kwa hiyo kikubwa kesho tutakuwa na burudani aina yake. It's a grand opening na niko hapa kuwaalika wapenzi na mashabiki wa mziki wangu, lakini pia wateja wa Montana, wa Wazo, wa Mlimani City, wote pia wanaweza kuja kesho kuunga mkono uzao mwingine wa The New Montana Lounge, kwa sababu kama unavyoona ni lounge ambayo imejidhatiti, ina huduma nzuri, lakini pia ina muonekano mzuri. Mtu yote anafaa, anastahili kuja hapa. Kwa hiyo kesho nadhani Dar es Salaam nzima mtoko ni mmoja tu. Tukutane kwenye grand opening ya The New Montana Lounge na mimi nitawahakikishia burudani aina yake. Kwa hiyo tuje hapa, tutazingatia maokoto, au sio? Sina mengi ya kusema, lakini tarehe 22 kesho tukutane The New Montana Lounge Millennium Tower, kwa ambao hapafahamu, katika ile jengo la Millennium Tower ground floor kabisa, na makabila mengine tusiwe wabaguzi. Mtu yoyote ambaye yuko Dar es Salaam au una mpango wa kwenda Moshi, tuanzie tarehe 22 hapa, tuipange safari ya Moshi. Mimi mwenyewe nitaipanga safari yangu hapa. Kwa hiyo tukutane The New Montana Lounge wakati tunaandaa Disemba bado inaendelea. Mostly Moshi tunakuwa sikukuu ya Christmas, Boxing Day na mwaka mpya huwa tunasherehekea kule. Ila tarehe 22 tutakuwa hapa na 23 tutakuwa Wazo. Kwa hiyo mimi naomba tuje tuipangie safari yetu The New Montana Lounge, alafu tuende kuhesabiwa na wengine tutaanza kuhesabu hapa hapa. Yeah.
Basi watu mwaka wote tunaona show zako zinakuwa na tofauti sana.
Ndio.
Kuja na tofauti nyingi, nyingi sana.
Yeah.
Pengine kwa mtu ambaye atakuja labda Montana, kuna nini sasa kwa Billnass out of show, kipi ambacho unaweza kuonyesha hapo ili iwe more surprise kwa watu ambao watakuja?
Yeah, of course hata kesho hatutofanya kawaida. Mara zote tunajitahidi kufanya vitu vya tofauti kwenye kila kitu. Playlist ambayo nitai play kesho ni tofauti, hujawahi kusikia nikiperform sehemu popote, lakini namna pia ambavyo tutaifanya show yetu, hivyo ndo mara zote ambavyo tunajitahidi, tunatazamia kukua zaidi. Kwa hiyo tunaboresha na tunabadilisha na tunajifunza kila siku. Kwa hiyo tunategemea watu wetu wapate burudani na tofauti kuendana na hadhi ya The New Montana Lounge, na tunataka watu wasije tu kesho, lakini waje wa experience kitu tofauti na wawe na sababu ya kuwa hapa. Tunaanza sikukuu kesho Dar es Salaam nzima, naamini tutakuwa hapa. Kwa hiyo nimejiandaa kufanya kitu kizuri na cha tofauti, watu waje kwa wingi hapa.
Sawa, Billnass ni miezi mitatu sasa hivi baada ya Maokoto. Kuna kipya watu wanajiuliza, wanafunga mwaka kwa staili hii kweli Billnass ukimya wote huu, hamna dude lingine la kufungia mwaka baada ya Maokoto?
Unajua, before sijatoa Maokoto nilisema kwamba hii inaweza kuwa nyimbo yangu, kwa sababu kwa mwaka huu nimefanya project nyingi za kushirikishwa kama Ameatimba na Ozo na project zingine, lakini wimbo wangu official nilitoa wimbo mmoja tu wa Maokoto, na kabla sijatoa wimbo huo nilisema naenda kutoa wimbo wangu wa kwanza na unaweza ukawa wa mwisho kwa mwaka huu kwa sababu ya aina ya wimbo ambavyo nilikuwa nauamini, na kweli ndo ambavyo imeenda kuwa. Lakini siwezi kusema kwamba ndo nimemaliza. Kuna project mpya inakuja, ni project ya kushirikiana na msanii mwingine hiyo, na kuhakikishia na kupa exclusive, ndio inaenda kuwa nyimbo bora ya mwaka 2023, inaenda kuufunga mwaka, na kesho nitaiperform hapo kwa mara ya kwanza. Yeah, hiyo inaenda kuwa nyimbo bora ya mwaka 2023. Na siku nyingine tukutana niulize ile swali, bwana Nenga ulisema nyimbo inaenda kuwa nyimbo bora. Na mimi nitakuwa the best collaboration, itakuwa nyimbo bora, itagawana tuzo na Maokoto. Kuna tuzo Maokoto lazima ichukue, itaenda kugawana nayo. Naamini pia Ameatimba ambayo tumefanya na Ozu ilikuwa ni nyimbo kubwa na naamini ni bora pia, inastahili. Nyimbo zote ambazo tumetoa, Pua, Ameatimba, Maokoto na hii tunaenda kutoa. Sijui nikwambieje, natamani kukuelezea lakini utaisikia nadhani baadaye. Lakini kesho nitaiperform mara ya kwanza The New Montana Lounge, na hii ndio nyimbo inaenda kufunga mwaka.
Sawa, Billnass, la mwisho la kumalizia, wewe ni moja ya wafuasi wa Montana Lounge.
Trust me. Ndio.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Billnass kwamba tofauti ya lounge hii na lounge nyingine, yani wakifika hapa wanapata nini na nini na vitu gani ambavyo wakifika eneo hili wanakutana navyo na kuta ni tofauti kabisa na lounge nyingine?
Yeah. Mimi kwa mara nyingi binafsi yangu Nikienda kwenye migahawa mbalimbali kokote duniani, cha kwanza nazingatia huduma, service. Montana Lounge wana service ya aina yake, customer care yake ni top kabisa. Unapata hospitality, una feel kweli nimekuja kuhudumiwa, unahudumiwa haraka, unahudumiwa vile unavyotaka. Lakini chakula na vinywaji ni hapa, hakuna kinywaji utataka utakosa. Kwa sisi wazee wa Serengeti, yani SBL hapa ipo ya kutosha, bidhaa zote za SBL zipo, lakini na brand zingine za vinywaji. Ukija kwenye chakula, wana menu bora kabisa, yani nikuhakikishie kabisa, mimi mwenyewe kabla ya press hapa nimeshaweka oda yangu na nitakula. Wana chakula bora, wana wahudumu bora, lakini pia mandhari, mara zote wamekuwa wakitengeneza mazingira ambayo ukifika una feel kabisa uko kwenye mgahawa wa hadhi. Gharama ya chakula ni nafuu, lakini hadhi na mazingira ambapo wameyatengeneza ni ya kipekee sana. Ni sehemu ambayo mimi najua warembo, mabinti wanapenda akifika sehemu apate sehemu ya kupiga picha. Hapa papo pana mazingira hayo, utapiga picha, utaweza kupata sehemu ya kuposti, lakini cha menu pia ya kusnap. Unajua watu siku hizi unapiga kwanza picha ndio unaanza kula. Kwa hiyo vyakula vyao vinafaa kabisa, lakini ni gharama nafuu na mazingira mengine ambayo mimi napenda sehemu ambayo sipati shida ya parking na usalama wa chombo changu ninapopaki, lakini mazingira pia ambayo unaweza kufanya vikao vyako mbalimbali kwa sababu ni sehemu rahisi kufikika. Ukimwelekeza mtu tu niko Millennium Tower. Kwa hiyo hata wale watu ambao wa mchana unataka kufanya kikao na mtu, meeting ya haraka haraka, hapa ni sehemu sahihi. Kwa hiyo kesho watu waje, sitaki kumaliza maneno mengi, lakini the new Montana Lounge itaenda kufanya mapinduzi na kesho tunafanya burudani aina yake.